Pia JD Vance jana akizungumza, makamu wa rais wa Marekani akizungumza na waandishi wa habari akasema yale matakwa 10 ya Irani mengine ni yameandikwa na AI. Anasema hizi haziwezi kuwa akili za mtu, hawa wameandika AI, kwa hiyo mengine hayatekelezeki. Rais wa Marekani Donald Trump yeye akaweka wazi kwamba wanajeshi wangu na vikosi vyangu vyote vilivyopo vilivyozunguka Irani visisogee, vikae hapo hapo, visubiri maelekezo mpaka utekelezaji.
Mpaka utekelezaji.
Israeli wanasema wameagiza mazungumzo na Lebanon ili yaanze kufanyika, lakini Irani wanasema wasitishe kabisa kwanza kuipiga. Lebanon wanasema ili mazungumzo yafanyike lazima kwanza kuwe kuna ceasefire kama iliyofanyika Irani, ili wazungumze wakiwa hawapigani. Nimeiweka hii scenario yote kutaka kuuliza swali moja. Kuna dalili mbaya kwamba ceasefire iliyopo muda wote inakufa.
Ni kweli kabisa. Haya mazungumzo hayatadumu au ceasefire haitadumu kwa sababu ukitazama haya mazungumzo, kwanza ni kwamba Israel hajapata chochote kile ambacho anachokitaka. Sitaki kuzungumza Marekani kwa sababu Marekani msimamo wake kwenye hii vita hatuwezi kuweka wazi, kwa sababu Israeli wao ndo wana tishio kuliko Marekani, kwa sababu tunafahamu mabomu ya hypersonic au ya Shahidi hawezi kufika Marekani, lakini anaweza kafika Tel Aviv, anaweza kafika Haifa, au anaweza kafika Jerusalem. Kwa hiyo Israel kune haya mazungumzo zile pointi 10 hajapata kitu chochote. Na kwa nini hajapata? Kwa sababu mpango wa Fordo, Isfahan na Natanz bado ni haki ya kiraia wa Iran. Lakini la pili, mlango bahari wa Hormuz ambao ukiangalia masharti 10 inatakiwa itengenezwe protokali, itifaki kwamba Iran ana umiliki pamoja na kushikana na vikosi vya Omani, lakini wao wataweza kutoza kodi takriban dola za Kimarekani milioni 2. Lakini la tatu, uwezo wake wa kujilinda na wa kushambulia hypersonic, Shahed na Intercontinental bado anao. Lakini la nne, ule mpango wa nyuklia wa 60% bado ni haki ya kiraia wa nchi ya Iran. Sasa kumbuka, haya ndio mambo ambayo kimsingi yamewapeleka Israeli kwenye vita dhidi ya Iran. Sasa ndio maana ukisikiliza viongozi wengi wa upinzani wa Israel wanasema wazi kabisa kwamba tumeshindwa kimkakati. Yaani Israel paka makubaliano, paka zile hoja 10 za Iran ameshindwa kimkakati. Kwa sababu alichokitaka kuna nchi ya Iran hajakipata. Sasa kwa nini Trump na Marekani wanakubali haya mazungumzo? Moja, kwanza ni kupeleka ahueni ya mzozo wa nishati duniani, kwa sababu Trump ana pressure kuanzia Ulaya, ndani ya Marekani na nchi za NATO na dunia, kwa sababu dunia inaumia na nchi zake za kikanda, kwa sababu nasema kwamba upo mbali, lakini tunashambuliwa ni sisi.
Sisi.
Kwa hiyo Trump ana pressure dhidi ya marafiki zake. Sawa, lakini vile vile Trump ana pressure na Marekani katika kinachoitwa United Nations Security Council. Unafahamu azimio la juzi ambalo lilikuwa linasema kwamba Iran asiende mlango bahari wa Hormuz usiende kufunguliwa kinguvu, zilipigwa kura 11 zikipinga kwamba lazima tuweze kutumia diplomasia, wakiongozwa Urusi, China pamoja na Ufaransa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vyombo vya maamuzi Marekani amekuwa aungwi mkono, ndani ya Marekani amekuwa aungwi mkono, lakini zaidi sana katika dunia imekuwa ikiathirika. Kwa hiyo haya mazungumzo, moja ni kupeleka ahueni ya nishati duniani. Mbili ni kujiandaa kwa operesheni mpya ambayo itaweza ikafata. Lakini la tatu ni kupeleka mgawanyiko ndani ya nchi ya Tehran. Sasa hoja nyingine ya kujiuliza, kwa nini Israel alisema kwamba mazungumzo haya hayatahusisha Hezbollah na Lebanon? Kwanza ni kwamba anachotaka Israeli kwa Lebanon ni kuwataka wapiganaji wa Hezbollah wasiwe na silaha, yani wanyang'anywe silaha. Na hata mazungumzo ambayo watazungumza na Hezbollah Ni mkakati wa kuweza kuzungumza na serikali ya Lebanon waweze kunyang'anywa silaha. Lakini sasa kwa nini mazungumzo vile hayawezi kudumu? Kwa sababu Irani hii vita ilipiganwa, yani Lebanon Hezbollah waliingia kwenye vita baada ya Irani kuanza kushambuliwa. Wakasema kwa sababu washirika wetu wanashambuliwa na sisi tutakuwa sehemu ya mzozo. Wakaanza kurusha yale mabomu katika nchi ya Israel. Kwa sababu nafahamu Lebanon na Israel zinapakana. Kwa hiyo Hezbollah wameingia kwenye vita baada ya Irani kuanza kushambuliwa.
Kushambuliwa.
Kama vile ambavyo Houthi walianza kutishia kuweza kufunga mlango bahari wa Bab el Mandeb. Sasa kwa nini Irani anasema kwamba hii vita iliweze kuisha, kuna kwamba mazungumzo yaweze kudumu, lazima Hezbollah nao yawe sehemu ya mpango, kwa sababu Hezbollah ni washirika wa Iran na wao waliingia kwenye vita baada ya Iran kuanza kushambuliwa. Sasa kitendo cha Israeli kuanza kuwapiga Hezbollah ni mkakati wa kuweza kuimaliza nguvu Hezbollah, kama vile Hamas. Baada ya kumaliza nguvu watakuja kurudi tena kwa Iran, kwa sababu mission ya Israeli kwa Iran haijakamilika. Yaani kwa maana mengine ni kwamba Israeli na Marekani wameshindwa vita dhidi ya Iran. Kwa sababu malengo mahususi, mpango wa Fordo, Isfahan na Natanz bado unamilikiwa na Iran. Mpango wa Intercontinental bado Iran bado anao. Mpango wa nyuklia wa asilimia 60 bado Iran bado anao. Lakini zaidi sana hiyo hii Iran inaongozwa kina Mojtaba Khamenei. Utawala mpya haujatokea, regime change. Kwa specific objective katika nchi ya Iran hayafanyaje, hayatekelezwa. Na ndio maana wanasiasa wengi wa Israel wanamlaumu Netanyahu. Hoja ya pili, mazungumzo ambayo kimsingi yalikuwa yameongozwa na Pakistan inasema kwamba hayajahusishwa Israel, kwa sababu kama mazungumzo yale yangehusishwa Israel, mazungumzo yale yangevunjika, kwa sababu tunafahamu Israel amekuwa akishambulia Iran katikati mwa mazungumzo. Amefanya hivyo katika Geneva, katika Omani. Kwa hiyo maana ni kwamba sasa unafahamu kuna level ya taifa, negotiation, kuna level ya taifa huenda kulinda national interest, maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa ni uchumi, usalama na ustawi wa taifa lako. Na ndio maana vile vile unawaelewa wa Iran wao wanavyofurahia. Unaweza ukajiuliza kwamba sawa, watu wanafurahia wakati viongozi wao zaidi ya 60 wamefariki. Unafurahia kwa sababu yani kile ambacho kilichosababisha waingie vitani ndio kile ambacho wamekipata. Kwa hiyo haitategemea kwamba amefariki Ayatollah Khamenei au Ali Larijani au Ali Shamkhani. Yani kitu ambacho kilichofanya muingie vitani mmekipata. Tumekipata kwa sababu tunamiliki Fordo, tunamiliki Isfahan, tunamiliki Natanz. Okay, mna uwezo wa kushambulia wa Intercontinental? Ndio tunao. Okay, utawala wenu wa Mamula Maayatola unaongoza? Ndio unaongoza. Maana ni kwamba sasa watu wameweza kutimiza malengo, kwa sababu mtei mkakati wa taifa ni vitu vitatu kutumia dhana rational approach: target, tactics na operation. Umepanga nini? Unafikia vipi malengo yako? Kuna mkakati upi? Na ndio maana vile vile Trump hii vita ni kama amechukuliwa, ameambiwa twende vitani na Netanyahu. Kwa sababu tunakumbuka hapa tulichambua mimi na wewe kwamba mazungumzo ya Oman yalikuwa yameenda vizuri. Baada ya Netanyahu kufunga safari kwenda Washington kwa Trump kuzungumza naye, ndio mazungumzo ya Geneva yakakwama, na siku moja baadaye Iran ikashambuliwa. Lakini vile vile kwa nini Israel anamhitaji Marekani? Kwa sababu Israel kune vita kupigana na Iran peke yake hawezi. Anahitaji backup ambao ni nani? Marekani. The same katika nchi ya Iran. Iran mwenyewe anatumia washirika wake wa kikanda, moja kutumia nafasi ya kijiografia kuweza kudhibiti mlango bahari wa Hormuz. Kwa sababu akidhibiti mlango bahari wa Hormuz baki ni kwamba anakuwa anashikilia turufu ya kitovu cha uchumi wa dunia, wote mnalia huko duniani. Maana anakuwa na power politics, negotiation power. Lakini la pili, akiwatumia Wahouthi, maana ni kwamba kuanzia pembe ya Afrika, IGAD, Asia Kusini, China watalia, kwa sababu Bab el Mandeb una cross border mpaka unaenda Suez Canal, unatoboa Ulaya. Kwa akiufunga vile watumia Wahouthi, dunia inaumia. Kwa Trump anakuwa na pressure kwamba tukae kwenye mazungumzo tupate ahueni. Lakini sasa ukisikiliza wanasiasa wengi wa Israel wanasema kwamba hizi wiki mbili zitawasababisha Irani kuweza kujipanga zaidi, kuwa na nguvu.
Umeona? Kwa sasa tulisema kwamba Trump atashinda uchaguzi, Trump ataanzisha vita, lakini Trump hawezi kushinda nini? Vita. Na kikweli ndio kilichotokea. Na hata utaratibu wa Mashariki ya Kati umebadilika leo hii. Kwa sasa Wairani wanashangilia kwa sababu kabla ya vita walikuwa wanapigania nini? Wakati wa vita walikuwa wanapigania nini? Baada ya vita wamepata nini? Kama kile ambacho mlikuwa mnapigania kabla ya vita mmekipata, wakati wa vita mmekipata, na baada ya vita mmekipata, je, mmeshinda vita? Haitegemei umeua watu milioni 10 au milioni 20. Ulikuwa umelenga nini? Kwa sababu vita sio kupiga madaraja au majumba.
Ndio kinachoangaliwa.
Kwa sababu madaraja yatajengwa. Iran wana mainjinia zaidi ya 100,000 watajenga madaraja. Gaza imeharibika, leo hii kuna mpango kuijenga Gaza. Lakini je, Hamas wanaongoza Gaza?
Ndio swali, yani ndio vitu vya kuangalia.
Ndio swala la msingi. Ndio kuangalia.
Nini kinakwenda kutokea kwenye hii ceasefire ambayo ipo? Dalili zote zinaonyesha wazi kwamba inaweza isifikie hata weekend isimalize. Yani ukisikiliza maelezo ya viongozi wote, ukisikiliza Israeli wanachovizungumzia, wanamtaka ukisikiliza Irani wanataka Israeli aachane na Lebanon kabisa. Ukisikiliza majibu ya Israeli, ukisikiliza majibu ya Lebanon wenyewe, ukisikiliza majibu ya Marekani wenyewe, wanasema kwenye ule mpango wao wa mazungumzo Lebanon haipo kabisa, huo ni mchakato mwingine wa Israeli huko, wala hawahusiki nao. Nini kinakwenda kutokea?
Kinachotokea kinaitwa negotiation deadlock, yani mazungumzo yataenda kukwama. Na kwa nini yatakwama? Kwa sababu Irani hatakubali washirika wake wa Lebanon waendelee kupigwa. Kwa na yeye ataendelea kufanyaje? Moja, kuzipiga nchi washirika Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, UAE. Pili, ataendelea kuipiga Israel. Akipiga Israel, hawa Marekani na Israel wanapata tena legitimacy ya kuendelea nini? Kupigana kune vita. Maana ni kwamba sasa haya mazungumzo kwa kweli, mambo ya msingi ambayo walikuwa wanataka Israel na mambo ya msingi ambayo walikuwa wanataka Marekani hawajapata. Kwa sababu hawajapata, sasa wanatumia mkakati mwingine wa kuwatumia Hezbollah. Kwa sababu Hezbollah kwa kweli tangu imeanza mwaka 1982 kipindi kile cha Sheikh Hassan Nasrallah, Hezbollah imekuwa ikisema wazi. Kwanza na vile lazima tufahamu Hezbollah wana nguvu kuliko Hamas. Kwa sababu Hezbollah wana takribani wapiganaji 120,000. Na Hezbollah kupigana vita na Israeli sio mara ya kwanza. Vita mwaka 2006 walipigana na Hezbollah Lebanon. Kwa sasa unaona kabisa kwamba haya mazungumzo kwa kweli mambo ya msingi ambayo walipeleka Marekani na Israeli kwa sababu hawajayapata. Ndio maana Trump anasema kwamba vikosi vyangu vya kijeshi vitaendelea kuwepo kuna maeneo ya mpaka mwa Iran. Kwa kinachoitwa kwamba ni kama kujiandaa na operesheni mpya zaidi. Kwa kweli kuna ndani ya wiki hizi mbili tutarajie chochote kinaweza kikatokea katika eneo la Mashariki ya Kati.
Asante bana kwa maoni yako uliotuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia asante kwa wale ambao wanatuandikia kupitia namba yetu ya simu. Huyu anasema anaitwa Mago wa Mabibo, anasema wana wa Senegal si kama maeneo mengine. Haya, asante kaka Saudi. Haya, asante pia, ujumbe wako nimeuona ndugu yangu Abedi Mkwizu kutoka Nkare Lushoto, utafanyiwa kazi wala usijali.